Nje kutuunga mkono, na wafanye hivyo kwa kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha za kutekeleza mpango huu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, ninapoelekea mwisho wa hotuba yangu, napenda kutumia fursa hii kusisitiza mambo machache kama sita hivi. Kwanza ni kuhimiza Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na mamlaka nyingine zinazohusika kuhakikisha usimamizi madhubuti wa mpango huu ili uweze kufikia malengo yake. Ni lazima kuweka mfumo mzuri wa uratibu wa shughuli za mpango huu na kuhakikisha taarifa za utekelezaji zinapatikana. Aidha, mnaweza kujifunza na kupata uzoefu kutoka Zanzibar ambayo imeanza kusimamia na kutekeleza mpango huu kwa kutumia mifumo ya kidijitali tangu Disemba 16 mwaka jana 2023. Jambo la pili, Wizara ya Afya inawataka mtoe hamasa na elimu ya kutosha kwa jamii kuhusu mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili kurahisisha utekelezaji wake. Tawaunga mkono kwa nguvu zote kwa kushirikiana na wadau wetu. Lakini vile vile napenda nichukue nafasi hii ninapomalizia kumtaka Waziri wa Afya. Najua ndiyo kwanza tunaanza kwenda kutekeleza bima ya afya kwa wote. Sasa hebu tuanze mapema kuwaangalia hawa wahudumu wetu wa afya ngazi ya msingi ili kweli waone serikali inathamini kazi ambayo tunawatuma. Waheshimiwa viongozi, sasa kwamba nipo tayari kwa ajili ya kufanya uzinduzi rasmi wa mpango jumuishi wa kitaifa wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ya, asante. Tunaomba sasa uweze kutoa kitabu kile cha mwongozo kwa wafuatao. Kwanza, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwanza, baada ya kukata utepe, representative of the DPG.
Ngazi ya jamii wapatao 137,294, na tutafanya hivyo katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Utekelezaji wa mpango huu utafanyika katika kipindi cha miaka 5 kwa awamu, ambapo katika mwaka wa kwanza 2023/24 zaidi ya wahudumu 28,000 watafikiwa na baadaye wastani wa wahudumu 27,324 kila mwaka kwa kipindi cha miaka 4.